Baba wa imani, baba wa imani aliwini kwenye hilo eneo kwa sababu aliamini alichoambiwa na Mungu. Hakuamini kitu kingine, aliamini alichopewa na Mungu. Simama. Wala usimsimamishe. Njoo. Unajua kwa nini hawezi kusimama na kwa nini hawezi kuja? Yule hakuna anachoweza kufanya kikaenda, hakuna anachoweza kufanya yule binti ikaenda, hakuna. Ndio maana pale hawezi kusimama na hawezi kumove. Kuna nguvu inayomkandamiza ambayo hawezi, yani hata kama panatokea matangazo ya kazi kwamba tunataka tangazo, tunataka wafanyakazi, alafu mfanyakazi mwenye digrii 3 na yeye akawa na digrii 3 na wakapeleka watu wenye digrii 2, wataajiriwa wenye digrii 2, yeye wenye digrii 5 na kwa sababu hawezi kuinuka. Lakini yule akimuuliza anakuambia mimi nimeokoka, nasali, nanena kwa lugha. Yule akamwambia shida damu ya Yesu, alafu ainuka, yaani sasa ni vita sasa hapo. Yule ukimuuliza anakuambia ni mwanakwaya mahali. Lakini angalia vita. Tuna wasomi wangapi ambao vyeti vyao vimekaliwa? Tuna wafanyabiashara wangapi ambao mawazo yao, tuna watu wangapi ambao nyota zenu zimekaliwa?
Nenda nyuma kule, viti vile vya nyuma kule, nenda kule.
Hivi tulipokwenda kuokoka tulikwenda kukutana na mrundiko? Mimi nashindwa kuelewa. Hivi wewe ulihubiriwa Injili, ulihubiriwa mrundiko?
Naomba msaada tai.
Unawezaje kukaa na makorokocho?
Washa tena.
Na wewe unasema umeokoka. Leta hii, peleka hii madhabahu pale. Peleka hii madhabahu. Yaani unakaeje na mleteni hapo kwa nguvu. Mleteni kwa nguvu hapo. Yaani unakaeje? Unakaeje? Weka mkono wako. Wokovu na nguvu za Mungu. Wokovu na matendo makuu ya Mungu. Vizuri tafadhali.
Sawa. Wewe nimwagilie.
Unakataa? Haiwezekani. Huwezi kumwachia.
Huwezi.
Siwezi mimi. Yaani sijaelewa. Huwezi kumwachia au mimi siwezi kukutoa?
Siwezi kutoka, siwezi.
Naomba damu ya Yesu. No, mwache. Hii mikono hii ndio umeifunga kwa ajili ya kuharibu mipango yake. Na mimi asante kwa sababu mnanyoosha mikono. Pelekeni nje mkamwombee kule nje tafadhali. Pelekeni nje tafadhali akaombewa kule. Edson.
Hebu subiri. Subiri kwanza, subiri, subiri. Subiri kwanza.
Nisubiri kwanza. Upumzike kidogo eh? Upumzike kidogo.
Subiri kwanza.
Huu mziki mnene. Sio mziki mnene au?
Kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Sawa, nakusubiri.
Subiri kwanza.
Nimesubiri niko huku.
Subiri kwanza.
Sawa.
Subiri kwanza, subiri.
Eh?
Nisubirie.
Nikusubiri kidogo.
Nisubirie.
Upumzike. Au tukupe maji ya kunywa kiu?
Maji hapa hapana.
Eh?
Maji hapa hapana, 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 hapana.
Maji hapa hapana. Tulete ya bombani. Lete ya bombani. Naomba bombani maji. Fanya haraka, lete ya bombani. Tukupe ya bombani eh? Sawa. Sawa. Jamani, nataka maji ya bombani hapa. Ya hapa hapana. Kwani nyinyi mko ngapi? Mnataka kunywa maji? Mko ngapi? Eh? Kwa tano. Mmekaa miaka mingapi? Miaka 7. Sawa. Sasa bana, hapa yako ya bombani nikupe mimi au?
Subiri kwanza, subiri, subiri.
Eh? Sasa wewe ngumi wewe. Sitaki kunywa maji. Tumekuletea bombani utaki.
Natoka.
Sasa mimi mbona sipigi kelele, unapiga peke yako? Vipi? Mimi wewe unanipigia kelele hapa.
Hebu niambie unataka nini?
Mimi namtaka huyu binti.
Niambie unataka nini? Siwezi wewe.
Eh?
Watu wameshindwa, utaweza wewe?
Wameshindwa wengi. Kwa nini unanifanyisha na hao? Eh?
Wezi.
Siwezi.
Alafu kwanza unataka nini? Hebu niambie kwanza unataka nini?
Eh? Namtaka huyu binti mwachie nyota yake.
Nina miaka hiyo.
Miaka 7. Unapata faida gani ukiwa na yeye?
Mambo hayo.
Mambo matano. Moja,
Sitaki ndoa.
hutaki ndoa. Sawa. Ya pili, naomba chumvi.
Nasema.
Unasema eh? Naomba chumvi, naomba chumvi. Naona huyu. Unasema eh? Okay, nyingine?
Shamaliza kusoma.
Eh?
Nilikuwa namsubiri tu amalize shule.
Ulikuwa unamsubiri amalize shule. Amemaliza kusoma kwa hiyo.
Shamaliza sasa.
Ana level gani?
CDP.
Degree. Degree ya nini?
Mkunga we.
Mkunga. Ndio nini?
Sana sana. Ushasikia eh?
Sasa basi haya. Kuna watu wengi
Sijamaliza bado. Sijamaliza.
mimi sitaki nisikie wengine.
Sijamaliza.
Sasa tunalazimisha. Toka.
Niachie kitu kimoja.
Eh?
Niachie kimoja.
Nikuachie nini?
Ndoa.
Aha. Ila hivi vinne vingine unaondoka navyo. Unamwachia.
Namwachia tu achukue.
Achukue.
Kazi achukue.
Eh?
Mtoto atabaki.
Unaweza ukaiachia ndoa kweli? Unamwachia?
Ndoa, ndoa hapana, siwezi.
Ndoa wetu achia. Niongeze chumvi, niongeze chumvi, niongeze chumvi.
Acha.
Eh?
Acha.
Unaacha ndoa? Haya, vua pete hiyo. Vua pete uliyomvisha. Vua. Vua shela, vua pete, ninaua nao watoto. Hebu naomba tumbo hilo, naomba tumbo, naomba tumbo tafadhali. Hivyo hivyo. Hapo alipoweka tumbo. Wewe mlaze tu, nataka niue watoto. Jesus. Ndoa utakaa naye? Ndoa vipi? Eh? Ah, okay. Nikuvue. Lete hapo wewe. Eh? Unaweza kunizuia wewe? Amen. Umefunguliwa. Simama. Mpe maji anawe. Nao maji, shika binti nawe maji. Shika maji. Haya, nao mama. Nao usoni. Nao usoni. Nao kwa jina la Yesu. Nao kwa jina la Yesu. Ah, kunywa maji haya. Umefunguliwa. Nasema, mwangalie usisikie kwa vibaya. Hii ni mtapatapa tu. Mlaze hapo. Jesus. Kakamata mambo matano. Ndoa, ajira, watoto. Kuna vitu ndani yako viko vimekaa miaka vinataka nini kwa watoto wako ambao wako nje? Wakwambia mama, sisi tunaondoka Mbeya, tunaenda kutafuta maisha. Tuko Marekani, tuko Dar es Salaam, wamekwenda kutafuta maisha. Okay, leo wakoje na kesho wakoje? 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 Ukombozi. Anasema chukua vyote, niachie ndoa tu ili endelee kumiliki. Tunaua watoto, tumemvua pete katika ulimwengu wa giza aliovikwa. Tayari tumeshamtenga na ule ufalme na maisha yake yatakuwa salama. Sema amen. Mama wa mtoto. Ndio. Oh my God. Kina mama, hebu tafutie kitu cha kujifuta. Unaitwa nani mama? Eh?
Messi.
Messi. Nini kimetokea hapa Messi? Nini kimetokea? Unachokumbuka ni nini?
Chumvi.
Chumvi. Baada ya hapo angalia pete ipo iliyoko umevalisha. Eh? Nini? Nani? Messi. Tumbo lilifanya nini? Watoto. Mimba. Ulikuwa na watoto wewe? Walikuwa wangapi? Mmoja. Mimba ilikuwa miezi mingapi? Messi, ninakutoa unakoishi. Rudi duniani sasa. Ninafuta zile jina. Jina Yesu. Pokea ufahamu, pokea ukombozi.